Je, Paulo alikuwa ni Mwisraeli? Hiyo ndiyo swali. 22:28 kitabu cha Matendo ya Mitume. Twende vitu. Ndiyo.
22:28 inasema hivi, kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
Ndiyo. Safi.
Jemedari akajibu,
Jemedari akajibu
mimi nilipata wenyeji huu kwa mali nyingi.
kwa safi.
Paulo akasema,
Paulo naye akasema, na mimi Paulo.
na mimi ni Mrumi wa kuzaliwa,
Na yeye akasema yeye ni Mrumi wa kuzaliwa. Rome iko Italy. Yesu anasema kuna mtu atakuja atasema yeye ni nani na sio nani.
Mwisraeli na sio Myahudi.
Na tumepata Paulo anasema yeye ni mtume na yeye sio nani.
Hiyo sio Myahudi.
Alipoanza kufundisha alianza kutoa nationality ya Paulo akaichanganya na mahali ametoka. Paulo anasema mimi ni Mrumi wa kuzaliwa, haimaanishi ni Mrumi. Elewa Kiswahili ndugu yangu. Yeye ni Roman by nationality, sio by birth. Yaani lugha inakupiga chenga. Jamani, huu vipi haelewi? Hebu rudia Wafilipi 3:5 nikusaidie. Ametoa andiko Paulo anasema mimi ni hata hapa Kenya kuna Warashi anaishi hapa na nazaa hapa. Yeye anakuaje huyo? Kwa hiyo ni Mkenya wa kuzaliwa lakini asili yake sio Mkenya.
Zaidi ya 100,000 na nabii na 40,000 ambao wameingia katika uso wa dunia. Lakini leo kuna watu ambao wanataka kudandia hii aya, na hii aya haijamtaja Paulo kama Onyango. Anapenda kudandia sana hii aya, na aya ya pili ambao wanapenda kudandia ni 450. Mwenyezi Mungu ametutajia manabii 25 ndani ya Qur'ani, na Mtume Muhammad ametufundisha wale wengine ambao hawakutajwa ndani ya Qur'ani, na hakuna kitabu yoyote kama wao ni wanaume walete hadithi yoyote imeandikwa jina Paulo. Oh, wanakimbia Ibn Abbas ndugu yake Mtume alisema walitumwa wawili wakaongezewa mwingine akawa msaidizi wao, huyo mwingine anaitwa Bulus, huyo ndio Paulo. Inna lillahi.
Wa inna ilayhi raji'un.
Yaani ni propaganda tu ya kutengeneza. Wakati wale manabii wawili waliotumwa walitumwa katika sehemu tofauti ambayo Mwenyezi Mungu anasema hiyo mji iliangamizwa, na Paulo alienda Antiokia, na katika historia Antiokia haijawahi kuangamizwa. Kwa hivyo hawa manabii watatu katika Suratul Yasin walitumwa katika hiyo mji na hiyo mji ikaangamizwa, na Paulo ametumwa sehemu za Antiokia na haikuwahi kuangamizwa Antiokia. Kwa hivyo unaona kabisa hii ni viraka ambayo inawekwa katika kanzu nyeupe. Watu wote wanaona hiyo ni kiraka, hakuna mtu utamficha. Watu watajua hii ni uongo hata ukisoma hiyo aya 450 Qur'ani.
Inasema 450 Al-Qur'anul Karim, hakika wale wanaomkanusha Mwenyezi Mungu na mitume yake na wanataka kutenga baina ya Mwenyezi Mungu na mitume yake kwa kusema wengine tunawaamini na wengine tunawakataa.
Ndiyo. Safi. Ndiyo. Hii aya inawazungumzia wale ambao wanataka kutenganisha baina ya mitume wa haki na Mwenyezi Mungu. Kuna watu wanamkataa Nabii Muhammad kwa sababu tu ni Mwarabu. Hii aya imekuja kwa makusudi ya wanaomkataa Nabii Muhammad, lakini wao wanabadilisha, wanasema hii ni wale ambao wanamkataa Paulo. Inna lillahi.
Inna ilayhi raji'un.
Twende vitu baba.
Inaendelea kusema na wanataka kushika njia iliyo katikati ya haya, si ya Kiislamu hasa
Ndiyo. Sio njia ya Kiislamu. Yani wanataka kukaa hapo katikati, hawataki Nabii Muhammad, hawataki Uislamu, wanataka kukaa hapo katikati, hawataki kuingia katika Uislamu
na wala si ya kikafiri.
na hawataki ukiwaita makafiri wanakasirika. Wanataka hao ndio wanaitwa Wakristo, wako hapo katikati, hawataki kuitwa makafiri, hawataki kuitwa Waislamu, wanakaa hapo katikati, wanampinga mtume wa Mwenyezi Mungu.
Hao
Hao
ndiyo makafiri kweli kweli.
Mungu anasema hao ndio makafiri kweli kweli. Kwa hivyo hata ukitoroka bado uko ndani. Mwenyezi Mungu ametuwekea wazi, ndio maana hizi aya ambazo wanapenda kukimbilia nimezitoa makusudi. Lete mambo za Ibn Kathiri hapa, tutaingia katika hizo nyanja. Yaani leo nataka niingie katika hiyo njia kabisa, niwaonyeshe. Na mimi na hapa leo, wallahi, kama kuna Mkristo ana kifua, pasta aliyesoma, fuatilia hii aya anazopita, akuje akizipita tu, hata asifafanue, akizipita tu, yeye ni mwanaume. Wanaziogopa na hawatapita. 7:15 Mathayo, andika hiyo, huja uipitie.
7:15 Mathayo.
Pitia andiko zangu zote kama wewe ni mwanaume.
Yaani watakuja tu kutoroka, wataanza stori zingine. Watakuja watachukua andiko moja, mbili, tatu hapa, waonekane kama wamepitia alafu wakimbie. Point muhimu ambayo tunaweka hapa hawataitaka, kwa sababu Paulo kwa bahati mbaya na kwa bahati nzuri hawi nabii wa Mwenyezi Mungu. Hiyo ni haramu kwake. Twende.
Inasema Mathayo 7:15.
Ndiyo.
Mathayo mtoza ushuru.
Ndiyo.
Jitahadharini na manabii wa uongo,
Naam. Yesu anatuambia jitahadharini na manabii wa uongo. Endelea.
watu wanaowajia wakiwa wamevaa mavazi ya kondoo,
Kuna watu ambao Mungu anasema wanakuja kwenu wamevaa mavazi ya kondoo. Ngoja kwanza. Ukisikia kondoo ni wana wa Israeli. Yesu anasema jitahadharini na manabii wa uongo, watu ambao wamevaa mavazi ya kondoo, maana yake wanajifanya wao ni Waisraeli. Endelea.
lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Lakini kwa ndani wao ni mbwa mwitu wakali. Hii ni pointi ya kwanza Bwana Yesu anatuambia. Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaovaa mavazi ya kondoo, wanaojiita Waisraeli, lakini sio Waisraeli, ni mbwa mwitu wakali. Swali tunajiuliza, je, Paulo alikuwa ni Mwisraeli? Hiyo ndiyo swali. 22:28 kitabu cha Matendo ya Mitume. Twende vitu. Ndiyo.
22:28 inasema hivi, kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
Ndiyo. Safi.
Jemedari akajibu, mimi nilipata wenyeji huu kwa mali nyingi.
Jemedari akajibu kwa safi.
Paulo akasema,
Paulo naye akasema, na mimi Paulo.
na mimi ni Mrumi wa kuzaliwa,
Na yeye akasema yeye ni Mrumi wa kuzaliwa. Rome iko Italy. Yesu anasema kuna mtu atakuja atasema yeye ni nani na sio nani.
Mwisraeli na sio Myahudi.
Na tumepata Paulo anasema yeye ni mtume na yeye sio nani, lakini ni mbwa mwitu ametoka Rome, Italy, ni mzungu, anakuja kuambia yeye ni Muisraeli.
Hiyo sio Myahudi, wakali, sio kondoo.
Alikuwa anatumia mbinu gani kuambia watu ni Waisraeli? 11:28, 22 kitabu cha Wakorintho wa pili. Twende vitu
11:28 22.
22. Kama sijakosea, fanya haraka baba.
Nishafika, inasema hivi 11 mstari wake ni wa 22 wa Korinto wa pili.
Ndiyo. Ndiyo.
Inasema wao ni Waebrania,
Yaani hii ndiyo njia aliyokuwa anatumia Paulo kuwavuta Wakristo na Wayahudi. Anasema akikuta watu ni Wayahudi wao, akikuta watu ni kabila ya Waebrania, na mimi pia naingia.
wao ni Waebrania na mimi pia. Wao ni uzao wa Ibrahimu
Akipata watu wanasema ni uzao wa Ibrahimu, na mimi pia naingia.
na mimi pia.
Endelea.
Wao ni wahudumu wa Kristo
Wao ni wahudumu wa Kristo.
na nena kiwazimu.
Anasema mimi chizi, naongea kiwazimu. Sasa mtu kama huyo anaweza kuwa nabii? Sio sisi tumemsemea, yeye mwenyewe anasema mimi ni wazimu. Leo watu wanakuja kutuambia marata na bigirabi inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
I make sense? Mwalimu wangu, nataka ni Wakristo wengine, nataka niwaonyeshe nyuma Paulo alipoanzia.
Nipo
Hii ndiyo historia kwa uchache. Wanasema Paulo alikuwa ni mtu mbaya sana, alikuwa anaitwa Sauli. Siku moja akitembea, 9:3 Matendo, nisiongee kwa maneno. Siku moja akiwa anatembea katika barabara, katika misituni, akakuta nuru imetoka mbinguni. Ile nuru ikasema, mimi ni Yesu na wewe ni mtumishi wangu. Kuanzia leo wewe ni nabii. Akabadilisha jina Sauli, akajiita Paulo. Endelea sasa, 9:3.
9:3 inasema wakati alipokuwa akisafiri
Sauli alipokuwa akisafiri,
ikawa anakaribia Dameski,
ikawa anakaribia sehemu inaitwa Dameski.
ghafla nuru ikaangaza kutoka mbinguni ikawaangazia kote kote.
Ghafla, ndiyo safi,
Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona wanitesa?
ndiyo, mbona safi, naam, ndiyo,
Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayemtesa.
asante,
Lakini simama uingie mjini, nawe utawaambia yapasayo kutenda.
ndiyo. Hii ndiyo pata ambayo wanaikubali Wakristo wote. Paulo alikuwa anatembea katika sehemu inaitwa Dameski. Nataka kila mmoja ashike hiyo jina. Alikuwa anatembea sehemu inaitwa Dameski. Unatakiwa kujiuliza kama msomi, Dameski ni wapi? Sikiliza Onyango, Wafalme wa Kwanza baba 19:15.
Wafalme wa Kwanza
Tunatafuta hii Dameski aliyokuwa ilikuwa ni wapi, alafu tunamuuliza Yesu.
Huyu anasema amekutana na wewe huko. Je, unamjua? Yesu atatujibia majibu yote. Twende vitu.
19
19:5 Wafalme wa Kwanza.
Wafalme wa Kwanza 19:5 inasema hivi, naye akijinyosha.
Naam. 19:15.
19:15 Bwana akamwambia, nenda urudi
Asante. Bwana Mungu akamwambia, enenda urudi
katika njia ya jangwa la Dameski.
ya wapi? Kumbe ukisikia Dameski ni nini?
Ni jangwa,
Na Yesu na Paulo anasema amekutana na Yesu jangwa 24:25 Mathayo.
jangwani Dameski.
Twende vitu. Sikiliza Yesu anasemaje kuhusiana na yule ambaye anasema alikutana na Yesu jangwani. Twende vitu.
24:25 inasema hivi, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu,
Anza 24:24. Safi. Ndiyo. Kama Onyango. Kama Paulo. Endelea. Na hao manabii watatoa ishara kubwa na maajabu, kama vile watakuja hapa watatuonyesha Paulo alifanya miujiza mingi sana nini. Bibi Yesu ashasema watafanya miujiza na maajabu. Endelea.
wapate kuwapoteza ingawa yamkini hata walio wateule.
Kazi yao ni kukuja kupoteza wale watu wateule wa Mwenyezi Mungu. Endelea.
Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele.
Tazama, Yesu anasema nimeshawaonya mbele, kama mko na akili sikilizeni.
Basi wakiwaambia yuko jangwani,
Akiwaambia alikutana na Yesu jangwani Dameski, Yesu ameshakataa.
msitoke.
Waislamu takbir.
Allah,
Yesu amesema huyo akiwaambia amekutana na Yesu jangwani msikuba.
msitoke.
Na hiyo ndio hadithi waliopatiwa na Paulo, hiyo ndio wahi wao. Amewaambia amekutana na Yesu jangwani Dameski. Hii ndio imebaki ama ndio imeisha? Inna lillahi. Mwalimu wangu 2:10 kitabu cha Ufunuo. Yaani mimi leo namuuliza Yesu kuhusiana na Paulo, siingii kwenye Qur'ani wala nini. Yesu ndo atatujibu kuhusiana na Paulo kama ni mtume wa Mwenyezi Mungu. 2:10 Ufunuo wa Yohana.
2:10 Ufunuo Yohana inasema hivi, usiogope mambo yatakayokupata.
Ndiyo. Naam. Safi.
Tazama, huyo Ibilisi
Tazama. Yesu anasema huyo Ibilisi, angalia jina ambayo Yesu anatumia kumuita, sio sisi. Yesu anasema huyo Ibilisi
atawatupa baadhi yenu gerezani.
atawatupa baadhi yenu gerezani. Swali ni Ibilisi gani aliwatupa watu gerezani? Ndiyo swali. 26:9 Matendo ya Mitume.
26:9 kitabu ni cha Matendo ya Mitume inasema,
Atakuja kusema oh, hapa ni kabla hajabadilika, lakini tumesoma 9:3 alibadilika kwa 9. Hii ni 26, ashabadilika. Usikuje kudanganya watu hapa. Endelea baba.
kwa maana kweli kweli mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu
Ndiyo. Naam. Naam. Ye Paulo anasema yeye mwenyewe anaona ndani ya nafsi yake
kwamba yanipasa kutenda mambo mengi
ya kwamba inapasa kutenda mambo mengi.
yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti,
Ye Paulo amekuja kufanya kitu duniani. Kitu cha kwanza ni kumpinga Yesu Mnazareti. Yeye ndiyo Antichrist wa kwanza. Kazi yake ni kumpinga Yesu. Sijasema mimi, ni Biblia imesema. Endelea.
nami nikayafanya hayo Yerusalemu,
Na anasema kazi ya kumpinga Yesu akafanya Yerusalemu
na aliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu ndani ya magereza.
ndani. Anasema aliwafunga watakatifu ndani ya nini?
Magereza,
Na Yesu amesema Ibilisi atawafunga watakatifu ndani ya nini? Na kumbe huyo Ibilisi tumemjua ni nani?
gerezani. Paulo
Je, Paulo ambaye ni Ibilisi kwa mujibu wa Yesu, Ibilisi anaweza kuwa nabii wako? Haiwezekani. Twende vitu baba.
inasema, na walipouawa
Ndiyo. Na watu walipokuwa wanauawa,
nalitoa amri yangu.
Paulo alikuwa anatoa amri yake, yeye ndo anatoa idhini yake, anasema chinja huyu, kata huyu kichwa, huyu risasi. Ndio ilikuwa amri yake, kwa sababu amekuja kumpinga Mwenyezi Mungu na Bwana Yesu. 24:5 kitabu cha Matendo.
24:5 kitabu ni cha Matendo ya Mitume inasema hivi, kwa maana tumemwona mtu huyu mkorofi,
Ndiyo. Naam. Naam. Tumemuona mtu huyu ambaye kwanza ni mkorofi Paulo,
mwanzilishi wa fitna,
na tena yeye ndo ameanzisha hii fitna ya Ukristo yote.
mwanzilishi wa fitna katika Uyahudi wote duniani.
Yote. Kwa hivyo yeye ndo ameanzisha hii fitna yote. Anasema kabisa yeye ndo mwanzilishi wa fitna. Sasa si unafanyaje tena? Kwa hivyo Paulo tumeshaona Kazi yake Yesu ameshatuonya, ametuambia huyu ni Ibilisi, akiwaambia mko jangwani. Yesu ameshakataa na akasema kwamba atakuja kujifanya Mrumi wa kuzaliwa, na tutaona kuna watu watakuja kusema kwamba oh, alikuwa Mrumi, alikuwa Mwisraeli, alitahiriwa siku. Naongojea hiyo aya sasa, mimi mwenyewe nikuje niseme unakuja kusema kitu gani hapa. Mwalimu wangu upo?
Nipo.
Nipigie kitabu cha Matendo ya Mitume 18:5.
18:5, kitabu ni cha Matendo ya Mitume
Badilisha 13:5 9.
13:9. Matendo bado inasema hivi: lakini Sauli
Matendo ya Mitume. Ndiyo. Lakini Sauli ambaye ndiyo Paulo, naam,
ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho akasema,
safi, akamkazia macho akisema,
ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi.
safi. Yaani Roho Mtakatifu akijaa Roho Mtakatifu anamuongelesha Paulo, anamwambiaje? Ewe
Inasema hivi, acha nirudi hapo nyuma. Inasema akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote,
Yaani Roho Mtakatifu, wanaamini wote Roho Mtakatifu ni Mungu. Yaani Mungu anamwambia Paulo, ewe mwenye kujaa hila na uovu, endelea.
mwana wa Ibilisi,
Tena mtoto wa Ibilisi, tena ni adui ya wenye haki, na wenye haki ni Waislamu, ni adui wa Waislamu, endelea.
adui ya wenye haki yote, hauachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka.
Haezi kuacha kupotosha njia ya Mungu, lazima. Na mtawaona hapa watakuja kufanya kazi ya Paulo hapa, watapotesha njia ya Mungu, endelea.
Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu usione
Safi, ndiyo.
jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia.
Mwalimu wangu.
Naam.
Kwa hivyo huyu tumejua ni mwana wa Ibilisi, mwanzilishi wa fitna, ambaye anakuja kupindua hila za Mwenyezi Mungu na kuwapinga watu. Haya ni maneno ya Roho Mtakatifu, sio maneno ya Yesu, sio maneno ya nani, ni maneno ya Mwenyezi Mungu. 9:9 kitabu cha Warumi baba.
Warumi 9:9.
Paulo alipomaliza kila kitu, kwanza alianza kuambia Wakristo wote kwamba nyinyi ni kondoo wa Mwenyezi Mungu, wakakubali wao ni kondoo. Baadaye akawabadilishia akawaambia, nyinyi sasa sio kondoo, nyinyi wote ni mang'ombe. Biblia hiyo, twende. Yaani ukimfuata wote mang'ombe.
9:9 inasema,
Angalia vile Ndasha ananiangalia. Wewe sijakufanya uwe Mkristo, vumilia hivyo hivyo na suti yako. Twende vitu.
kwa maana neno la ahadi.
Naam. Wakorintho wa kwanza 9:9 baba.
Wakorintho 9:9.
Ndiyo.
Nishafika, inasema hivi 9 mstari wake ni wa 9.
Naam.
Kwa maana katika Torati ya Musa imeandikwa,
Kwa maana safi, anawaambia katika Taurati ya Musa imeandikwa.
usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka.
Safi. Safi.
Je, hapo Mungu anaangalia mambo ya ng'ombe?
Je, anauliza Mungu wetu leo anaangalia mambo ya ng'ombe. Yaani nyote ng'ombe Mungu anawaangalia nyinyi. Wote hao. Sio mimi, ni Biblia. Waislamu takbir. 18:5 kitabu cha Matendo ya Mitume. Fanya haraka baba.
Tumetoka hapo, inasema inasema hivi 18:5, hata Sauli
18:5. Safi.
na Timotheo walipoteremka kutoka Makedonia, Paulo akasongwa sana na lile neno, akawashuhudia Wayahudi ya kwamba
Ndiyo. Safi. Naam. Yaani Paulo alisongwa sana na yale maneno ya watu, akawa anawashuhudia wanafunzi ya kwamba, akawaambia wanafunzi ya kwamba Yesu, akawaambia wanafunzi Yesu ni nani?
Yesu ni Kristo, ni Kristo.
Tunamuuliza Yesu, we ulikubali kuitwa Kristo? Yesu anasema nimekataa, mimi nataka kuitwa Muislamu. 16:20 Mathayo. Twende vitu.
Inasema hivi,
Yesu alikataa kuitwa Kristo. Paulo ndo alikuja kusema Yesu ni Kristo. Ndipo
ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yoyote ya kwamba yeye ndiye Kristo.
safi ya kwamba Yesu alikataa asiambie mtu yoyote ya kwamba yeye ni nani.
Kristo.
Tunamalizia na 3:5 Filipi. Twende vitu.
3:5, kitabu ni cha Wafilipi. Inasema hivi, kitabu kisichokuwa na
Yaani nimeanza kama wao ni wanaume, hizi aya 10 nimetoa, ni 10 tu. Kama ni wanaume wakuja wazipitie. Utaona anapitia moja mbili alafu anaingia mitini huko. Kwa sababu huwezi kumtetea Paulo. Yaani kumtetea Paulo ni sawasawa na kunyua kipara kama Onyango alafu ukabeba gunia ya msumari. Utaweka chini uwezani.
Huwezi enda nao mahali, utaweka tu chini. Twende vitu.
Ngapi?
3:5.
Inasema nalitahiriwa siku ya 8,
Ndiyo. Nalitairiwa siku ya 8.
ni mtu wa taifa la Israeli.
Anasema Paulo ametairiwa siku ya 8, ni mtu wa taifa ya nini?
Wa Israeli.
3:7 hapo hapo. Ni kweli wewe ni mtu wa taifa wa Israeli? 3:7 Warumi.
3:7 Warumi inasema, lakini makusudi 3:7.
Na makusudi 3:7 Warumi.
3:7 inasema tena, lakini mambo yalivyokuwa faida kwangu na hesabu hasira hasara kwa ajili ya Kristo.
3:7 Warumi baba.
Sio
3:7 na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi.
kwa
12:7.
Warumi. Samani 3:9 hiyo Warumi. Inasema hivi,
Ndiyo, 2:7 Warumi, enda. Achana na hiyo yote, nimalizie hapo.
inasema
2:7 Warumi.
kwa ambao kwa subari katika kutenda mema na utukufu.
2 2.
2:7 Warumi. Niyo 2:7.
Aya, twende vitu.
Wale ambao kwa sabari katika kutenda mema wanatafuta utukufu na heshima na kutokuharibika wapate uzima wa milele.
Naam. Safi. Safi.
Na wenye fitina wasiotii kweli bali wanaokubali dhulma wapate hasara kwa ghadhabu.
Safi. Ndiyo. Ndiyo. Kwa hivyo hii ni mapito ambayo yameandikwa na Paulo mwenyewe ya kwamba yeye katika 18 alikuwa ndiyo mwanzilishi wa fitna, na kwenye kuanzilisha fitna anakuja kufarakanisha na kuleta ghadhabu. Swali ni kwamba ni nabii gani wa Mwenyezi Mungu anakuja kufarakanisha na kuleta ghadhabu na fitna katika dunia kwa ajili ya kuwapoteza mitumishi wa Mungu? Hii andiko liko wazi, hizi andiko 12 nimetoa. Njoo hapa ujitetee nayo, wala usiogope. Njoo hapo upite taratibu, alafu narudi dakika 10. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir! Hiyo bado. Takbir! Huyo ni mwalimu wa Kiislamu kwa dakika zake 20, ila amepitisha kidogo, ndaongezea pia upande ya walimu wa Kikristo. Nasikia walimu pia wanahitaji maji inshallah. Kwa hivyo Waislamu tuchangamke, walimu wetu wapate maji ya kunywa inshallah. Na kutoka sasa mwenyekiti ama wenyekiti na mkabidhi Sheikh Sharif Idris ndio ataendelea kutokea hapo sasa inshallah. Hiyo unafinya hapa. Sawa.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nenda ukacheza basi na hiyo mixer. Kanimixia huko. Naam, nafikiri kwanza tunamshukuru Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupatia, punguza kidogo Saidi, kidogo tu. Hapo kidogo tu, jino tu kidogo kwa mbali. Haya, watukufu wa Islamu, kwanza tunamshukuru Allah ambaye ametupatia fursa nyingine kama hii kwa sababu ya kuweza kuyafikisha maneno ya Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu nimepewa wenyekiti tu, dakika ni ngapi Saidi? Dakika 20. Haya, kwa hivyo hizi dakika 20 dakika moja hivi.
Ongezee moja. Ongezee moja.
Haya, iwe dakika 21 eh? Haya, sijui anakuja nani sasa. Walimu wa Kikristo, nafikiri hii sasa ni nafasi yenu, dakika 21 bwana. Naona kidume huyo Onyango ndio anafika kuja kutekeleza hizo dakika. Habari yako kakangu bwana? Uko mzima? Unaendeleaje? Da. Naona bado haijamea nyasi. Iko vile vile tu tulivyoachana. Mashaallah. Karibu sana Isiolo. Haya, nafikiri hizi dakika 21 wacha zitumie ndugu yetu hapa na mada nimesikia. Karibu sana mwalimu Frederick Onyango, karibu.
Karibu hata wewe pia. Usinihofie mimi ni yule yule. Sinakumbuka eh? Usiniogope, ni yule yule tu bado. Haya, kwanza ndugu zangu wa Kristo, Bwana asifiwe.
Amen.
Mpo Mwalimu aliyetangulia kidogo ni kijana mdogo na alikuwa na wasiwasi.
kabisa.
Ndio naona alipoanza mada angefundisha kwa imani yao. Lakini alianza kwa kulalamika, najua watatoa hii, najua watatoa hii. Si maandiko, hutaki tutoe? Unasikia eh? Yaani vitabu viliandikwa tusome. Lakini mtu anakuambia najua utatoa hii, kwani hutaki nitoe? Si maandiko. Mwalimu upo?
Kabisa.
15:4 Warumi kwanza kidogo nimsalamie ndugu yangu aliyetoka uwanjani. Alafu ametumia muda mwingi anapitisha. Timekeeping, naomba muwe waadilifu sasa. Usipitishe muda, ukifika basi keti chini twende.
Kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa
Haya yote maandiko yalisikiliza
yaliandikwa ili kutufundisha sisi,
Kila kitu kinasomwa, useme atatumia hii, maliza.
ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini.
Basi mada leo inasema, je, Paulo ni mtume? Jipangeni vizuri. Kama vile kesho, je, Muhammad ni mtume? Mjipange, maana kuna kazi kubwa. Kesho tunaongeza gunia. Kama unaweza kumtetea Muhammad kesho, njoo mapema. Tena sio saa 10:30 jamani, tunaomba saa 10 kamili. Walimu wanakuja wanakaa pale wanakunywa chai wanajificha mpaka jioni ndio waje, muda uende. Tafadhali njooni mapema. Taarifa nimepeana. Mwalimu, mada ya leo, je, Paulo ni nani?
Kabisa. Ni mtume wa Mungu ya leo.
Ndio mada ya leo. Timotheo wa kwanza 2:7. Alafu kuna maandiko anasoma akigeuza. Anasoma lakini ana misquote, anaileta out of context. Nafikiri anafundisha kweli, twende.
Nani kwa ajili ya huo naliwekwa niwe mhubiri na mtume na mtume.
Mami kwa ajili ya huo aliyekuwa mhubiri na nini? Alipoanza kufundisha alianza kutoa nationality ya Paulo akaichanganya na mahali ametoka. Paulo anasema mimi ni Mrumi wa kuzaliwa, haimaanishi ni Mrumi. Elewa Kiswahili ndugu yangu. Yeye ni Roman by nationality, sio by birth. Yaani lugha inakupiga chenga. Jamani, huu vipi haelewi? Hebu rudia Wafilipi 3:5 nikusaidie. Ametoa andiko Paulo anasema mimi ni hata hapa Kenya kuna Warashi anaishi hapa na nazaa hapa. Yeye anakuaje huyo? Kwa hiyo ni Mkenya wa kuzaliwa lakini asili yake si Mkenya. Elewa lugha, twende.
Inasema nalitahiriwa siku ya 8, ni mtu wa taifa la Israeli, wa kabila ya Benyamini, Mwibrania wa Waibrania, kwa habari ya kushika Torati ni Farisayo.
Hey. Na alizaliwa siku ya 8. Hey. Mwibrania. Tunaona sasa tena baadaye akasahau akatoa ile andiko, yani kujigonga mwenyewe. Lakini unajua ukifuatafuata mtu ambaye ameshachukua nguo zako na unaoga, ukikimbia nani atajua mko uchi wote? Watu watajua mwendazimu, hautajua. Kwa hakuna haja nimfuate fuate, wacha turudi kwenye hoja mwalimu. Alianza na 40:78 Qur'ani, soma.
Inasema
Hiyo andiko alitoa tena ikampiga off yeye mwenyewe, twende.
40:78.
Safi.
Inasema hivi, na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako,
Qur'ani inasema mitume alitumwa kabla hii andiko alitoa na kusaidia, twende.
wengine katika hao tumekusimulia habari zao.
Muhammad anaambiwa Mungu alituma manabii wengi zamani. Lakini hawa waliotuma Muhammad majina hakupewa. Wewe ulitoa list wapi? Twende.
Inasema tumekusimulia majina yao na habari zao, na wengine hatukukusimulia.
Kwa hiyo mitume wote msomaji, Muhammad kuna wale alipewa majina, wengine hakufanyaje?
Ndio hakupewa
Wewe ulijuaje Paulo si mtume na Muhammad hakupewa? Hajui, wewe ulijuaje? Hiyo ni A, sawa eh?
hana kabisa
B, nipatie mkweli mwaminifu iko hapo. Juzuu ya 3 na 4 tupo eh?
kabisa.
Ukurasa wa 298. Yaani Muhammad hakufunuliwa, wewe unafunuliwa hapa sasa hivi leo isiolo eh? Ajabu sana. Yaani Muhammad ukimuuliza kwamba mitume ni wengi, mimi sijui hata habari za na majina sijui wote. Wewe ulijuaje? Twende.
Inasema na jumla ya mitume ni 313, na wa mwanzo wao ni Nabii Adam, mtume kwa watoto wake, na mwisho wa mitume ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Jumla ya mitume Twende. Safi. Twende kwa jumla hapo chini.
Ni jumla ya vitabu vya Mwenyezi Mungu alivyoviteremsha ni jumla ya manabii ni 124,000, ni 124,000
Jumla ya manabii. Rudia tena. Oh, kwa Muhammad anasema Mungu alituma manabii 124,000.
thousand
Naomba mlete list kama Paulo yuko, kama nyinyi wa kweli. Sawa eh?
kabisa, thousand
Ni 124,000. Wewe ulijuaje Paulo hayuko kama wewe ufundishi urongo? Sawa mwalimu wangu eh?
ndio
Hiyo weka pembeni, ishaeleweka. Kwa ukija unataka hukumu na kazi, toa listi. Kama huna listi, kaa kimya milele, maana utakuwa na kufuru. Qur'ani 450 soma.
450.
Ndio unaona kuna manabii walitumwa majina yao hata haijatajwa na hatuwajui. Labda utafunuliwa mbinguni, huwajui. Twende.
Inasema hakika wale wanaomkanusha Mwenyezi Mungu na mitume yake
Wale ambao wanakanusha Mungu na mitume yake.
na wanataka kutenga baina ya Mwenyezi Mungu na mitume yake kwa kusema wengine tunawaamini
Kuna watu wanasema kuna manabii, yani tunaamini Yesu lakini Paulo emaliza.
hatumwamini, na wengine tunawakataa,
Kuna mtu anakataa manabii wengine, twende.
na wanataka kushika njia iliyo katikati ya haya,
Anataka kushika njia kupenya katikati, yani shortcut, twende.
si ya Kiislamu hasa yala ya kikafiri.
Wala unaona kumbe mtu kama huyo hata kwa Uislamu Huko maana kazi ya Uislamu ni kuamini manabii Ataitwaje?
wote.
Maliza.
Hao
Hao watu ambao wanapinga manabii wengine
ndiyo makafiri kweli.
Ndio huyo amekaa nyuma yangu mmoja wao.
Tumemwona.
Basi. Kwa ukiwa unapinga manabii na kutenga, msomaji, unapewa jina la kafiri.
Kafiri.
Tunarudi za mwalimu wangu, imeeleweka eh?
Imeeleweka.
Sasa turudi leo kwenye Qur'an kwa tafsiri ya Kiingereza upo?
Nipo.
Ile tafsiri ya Yusuf Ali eh?
Ninayo.
Sura Yasin, aya sura 36 aya 14 na 15. Yaani mpaka comment, alafu anasema njoo na habari Ibn Abbas. Ibn Abbas anaheshimiwa ndugu yangu. Twende eh?
Inasema when we first sent to them two messengers,
Eh. Kwanza kuna mji ulituma wajumbe wawili, halafu wakawakataa.
they rejected them, but we strengthened them with a third.
Wakatumia yule mjumbe wa tatu.
They said, truly we have been sent on a mission to you.
Yaani wakasema sisi jamaa tumetuma kwenye habari ya ujumbe misheni kwenu, wakakataa. Twende.
Inasema Tanbii inasema hivi, many of the classical commentators
Tanbii. Huo mji ulikuwaje? Yaani wale maskola wa Kiislamu wachana nao, tuko nao isiolo eh?
have supposed that the city referred to was
Ilikuwa ni Oh, kumbe hiyo town ilikuwa ni Antiochia.
Antiochia. Antiochia.
Mahali kulituma mitume wawili, wakaongeza na watatu.
wawili, Watatu.
Swali ukija tuambie, wale walienda Antiochia ni Muhammad na maswahaba, njoo tusaidie. Hawa manabii walienda Antiochia, msomaji?
Ndio.
Ukurasa unaofuata.
Inasema wa Paul and Barnabas.
Skola ametaja majina yao, twende. Hiyo ni Qur'ani. Yusuf Ali. Yusuf Ali anajua, ndio unaona kusoma Ibn Kathir tafsiri, anakuambia ilikuwa ni Paulo na nani? Barnaba. Kumbe wanajua Paulo ni mtu lakini hawa wanakataa Paulo sio mtu, kwa sababu wana maslahi yao mfukoni, wanajua nini wanatetea.
mtume, si mtume,
Lakini kwa ukweli Paulo ndio mtume. Funga hiyo msomaji, weka pembeni. Tunarudi sasa kwa Biblia, sawa eh?
Ndio.
Tuulize Yesu, nipatie Mathayo 23:34. Alafu ametoa andiko, mimi nashangaa na huyu jamaa. Ati Paulo anasema usifunge ng'ombe kinywa purapo nafaka. Na anasema nyinyi ni ng'ombe. Yaani unaelewa Biblia kweli ndugu zangu? Soma hiyo.
Inasema kwa sababu hiyo angalieni, Nitatuma kwenu manabii
Sindani inaingia, twende. Angalieni, Yesu anasema. Yesu aliahidi kutuma kwetu manabii na wenye hekima na waandishi
na wenye hekima na waandishi na wengine wao ninyi mtawaua.
Unaona Yesu anaongea na wanafunzi wake na wale watu wako. Mimi nitatuma manabii. Baada ya kuondoka nitatuma nani msomaji? Manabii.
Manabii.
Wale wengine mtawaua na wengine mtawakadhibisha.
Mtawakadhibisha.
Sawa eh?
Ndio.
Na wanafunzi wa Yesu hawezi kusema 10:20 Mathayo soma.
uongo. Inasema 10:20.
Leo mna kazi kukataa Paulo, twende.
Inasema hivi.
Safi.
10:20 kitabu ni cha Mathayo. Inasema kwa kuwa si nyinyi msemao,
Sio wanafunzi wanaoongea, bali Roho Baba yenu Hiyo mic sio pause muda alafu niweke beti.
lakini ndani yenu.
Pause kidogo mwenyekiti. Hebu weka makaa, pause muda. Sio betri bwana, inakuwaje? Saidi. Hii dola mnapata mafuta nunueni betri bwana. Hizi dola zote hii betri inakuwaje mtihani?
Check 1 2.
Iko sawa? Sawa, hebu ongea kidogo sawa?
Sawa.
Sauti iko chini, ongeza kidogo sawa?
Sawa. Sawa.
Sauti mpaka kia 52 hapo sielewi. Haya, endelea. Asante. Wacha tuendelee msomaji.
Haya.
Wacha tuangalie Biblia. Je, Paulo kweli kuna ushahidi kwamba, maana tushapata andiko wanafunzi wa Yesu waliongozwa na Roho, na Yesu anawaambia mimi nitatuma kwenu manabii, nitatuma mitume, wengine wao mtawakataa na wengine mtawakadhibisha. Sawa mwalimu eh?
Ndio.
Nipatie Petro wa pili. Hiyo yako toa zaidi. Petro wa pili 3:15 twende.
3:15.
Petro wa pili.
Inasema nanyi hesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu.
Safi.
Kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo kama alivyoandikia kwa hekima aliyopewa.
Petro anasema mpenzi Paulo, maana Mungu alimtuma, aliandika habari kwa hekima aliyopewa. Twende.
Vile vile kama katika nyaraka zake zote pia.
Vile vile kama katika barua za Paulo zote pia.
Akitoa humo habari za mambo hayo. Katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo.
Kwanza barua za Paulo zimeandika maneno magumu. Ndio maana anasema nanena kiwazimu. Huwezi kuelewa nini anaongea. Si mimi ni wazimu. Nanena kiwazimu. Sawa mwalimu eh?
Ndio.
Endelea.
Kama katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo.
Barua za Paulo bila Roho Mtakatifu kwanza huwezi kuelewa.
Na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara, huyapotoa vile wapoteavyo na maandiko mengine.
Mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara, kama Kumbe msomaji, Mtu asiyejua kusoma hana elimu, hawezi kuelewa barua za Paulo.
Za Paulo kabisa.
Sawa eh? Wacha tuangalie kama wana elimu, sawa eh?
Ndio.
Qur'an 62:3 soma.
62:3.
Yeye amekuja kusema Paulo si mtume kwa hoja zake, twende.
62.
62:3 soma.
Amemleta kwa wengine miongoni mwao
Amemleta kwa wengine miongoni mwao
walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma, na yeye ndiye amemleta mtume katika watu wasiojua kusoma kusoma
walio bado kuungana nao. Anzia aya ya pili twende. Yeye ndiye alimleta mtume Muhammad, alikuja katika watu wasiojua. Kumbe hawa hawajui kusoma na wala hawajui kusoma hawezi kuelewa barua za Paulo.
za Paulo.
Sasa utaelewaje na mjui kusoma ndugu yangu? Ni hatari. Barua za Paulo zinataka uwe na Roho Mtakatifu msomaji, sawa eh?
Ndio,
Ndio ile maandiko ya Paulo. Tunasafiri mwalimu wangu.
ndio.
Mitambo leo na mtihani eh? Tunaangalia maandiko. Paulo anasemaje kuhusu kauli yake? Huyu kamuita mwongo. 9:1 Warumi soma.
9:1 Warumi.
Safi.
Inasema hivi: nasema kweli katika Kristo,
Paulo anaongea kweli katika Kristo.
sisemi uongo.
Kumbe Paulo hasemi uongo, anaongea ukweli katika Kristo.
Uongo. Kristo kabisa.
Sawa eh? Nipatie Warumi 1:1.
Inasema Paulo mtume wa Kristo Yesu, Kristo Yesu.
Paulo mtume wa nani? Upo eh?
Ndio.
Wakorintho wa kwanza 1:1. Ndio pinge hizi andiko zote natoa, twende.
Paulo aliyeitwa kuwa mtume wa Yesu Kristo.
Paulo wa nani? Wakorintho wa pili 1:1.
Inasema 1:1 Wakorintho wa pili.
Safi. Yaani maandiko maja utaandika mpaka karatasi ishe, twende.
Paulo mtume wa Kristo Yesu.
Paulo. Haya maandiko yalikuwa muoni jamani ndugu zangu. Au mnaficha kweli? Galatia 1:1 kitabu kinachofuata, twende.
Galatia 1:1.
Safi.
Inasema hivi: mtume si mtume wa wanadamu,
Paulo si Paulo si mtu wa kutumwa na wanadamu, twende.
wala kutumwa na wanadamu, bali na Yesu Kristo na Mungu Baba aliyemfufua kutoka kwa wafu.
Safi. Aliye Waefeso 1:1.
Inasema Paulo mtume wa Kristo Yesu, mtume, mtume kabisa.
Nampa kazi Paulo. Kwa kila mahali Paulo mtu, Paulo mtu. Sawa mwalimu wangu Wewe njoo uje utoe Paulo si mtume, Paulo si mtume ili tukujue. Lakini Waislamu, hebu nipatie Qur'ani 16 aya yake 43. Ukitaka kufahamu utume wa Paulo inafaa utuulize, twende.
16:43.
Kuna kazi ngumu, twende eh?
Inasema hivi: nasi hatukuwapeleka kuwa mitume kabla yako, isipokuwa wanaume ambao tuliwafunulia wahi.
Safi. Kweli kabisa.
Basi waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale, nyinyi hamjui.
Waislamu waulizeni ikiwa hawajui nafaa katika maisha ya Muhammad.
Waulize.
Ndugu zangu Waislamu, wala ukisikia ameenda kwa Yahudi kubishana na Paulo si mtume, mbona hakufanya? Hiyo ni swali mtataka mtusaidie. Muhammad ameishi mpaka kafa, hajawahi bishana Paulo si mtume. Sawa mwalimu eh?
Ndio.
Masahaba hawakwenda Yerusalemu kubishana, maana wanajua huko ndio kuna ukweli, lakini yao leo ndio wanakataa.
Ukweli.
Sawa mwalimu wangu eh?
Ndio.
Kwa mambo ikiwa hawajui, kwa nini waulize?
Waulize, hawajui.
Msemaji upo eh?
Ndio.
Maana sisi tuwatangulia, upo eh?
Kabisa.
Kwa hiyo inafaa kazi yenu kuuliza, sisi kazi yetu ni kujibu.
Nikujibu.
Tunasafiri mwalimu kwa Biblia.
Ndio.
Paulo kuwa mtume, msomaji.
Ndio.
Nipatie Galatia 1 aya yake 13 soma.
1:13 inasema, maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi, kwamba naliliudhi kanisa la Mungu kupita kiasi
Galatia. Mada tamu hiyo, twende. Huyo ni Paulo katika dini ya Kiyahudi. Kumbe zamani Paulo aliudhi kanisa la Mungu kupita kiasi.
kiasi.
Hiyo ni zamani, sawa eh?
Ndio.
Maliza.
Inasema nikaliharibu, nami naliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi walio elimu zangu katika kabila yangu, nikajitahidi sana katika kuyashika mapokeo ya baba zangu.
Akaliharibu. Safi.
Lakini Mungu alinitenga tangu tumboni mwa mama yangu.
Lakini Mungu Kumbe aliyemtenga Paulo ni nani?
Mungu akaniita kwa neema yake,
Twende. Alimuita Paulo kwa neema yake.
alipoona vyema kumdhihirishia mwanawe ndani yangu, ili nihubiri mataifa habari zake, wala sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu.
Oh, kumbe msomaji eh?
Ndio.
Paulo Mungu alimtenga akamuita, sawa eh?
Ndio.
Baada ya kumuita akamtuma kwa ajili ya kazi ya kuhubiri.
Kuhubiri.
Teremka chini hapo 17 hapo hapo.
Wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa waliokuwa mitume kabla yangu, bali nalikwenda zangu Arabuni.
Paulo hakupanda kwenda Yerusalemu. Safi. Paulo alienda akahubiri wapi?
Arabuni.
Kama angekutana na Muhammad angembatiza huyu jamaa. Alikuwa ni hatari. Kumbe msomaji alifunga safari kwenda Arabu.
Arabuni.
Sawa sawa eh?
Ndio.
Ndio maana leo wanaogopa. Mbona mkuchagua mwanafunzi wa Yesu yote? Lakini ni Paulo.
Paulo.
Kwa nini walichagua Paulo msomaji upo?
Ndio.
Matendo 19:11 soma.
Inasema Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo
Mungu alimtumia Paulo akafanya kwa mikono ya Paulo ya kufanyaje?
miujiza ya kupita kawaida.
Kumbe Paulo alifanyiwa miujiza ya kupita kawaida.
Kawaida.
Maliza.
Hata wagonjwa akaletea leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao akaondokea.
Hata wagonjwa. Yaani mwalimu ungechukua leso eh?
Ndio.
Ufunge kwa Paulo.
Alafu pelekee mgonjwa Wewe ukija njoo ulete nani ambaye Muhammad aliwahi kumponya hata homa?
Anapona.
Toeni moja. Kama iko toa. Hata homa tutoa. Wapi? Subutu. Hakuna wala ipatikani, mpango kuweko pia hakuna.
Hakuna.
Mwalimu wangu naendelea vizuri eh?
Ndio.
Ndio unaona Paulo alipofanya kazi hii ilikuwa ni kazi ambayo imebidi watu wote washtuke. Nipatie Matendo ya Mitume 22:6 twende.
22:6 inasema, ikawa nilipokuwa nikisafiri nikakaribia Dameski, wakati wa dhuhuri, ghafla nuru kuu ilitoka mbinguni ikanimulikia pande zote, nikaanguka nchi, nikasikia sauti ikiniambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi?
Safi. Huyo ni Paulo. Nini? Safi.
Nikajibu, wewe unani Bwana?
Wewe unani bwana?
Akaniambia, mimi ni Yesu Mnazareti.
Mimi ni nani?
Yesu Mnazareti.
Kumbe aliyemtokea Paulo ni nani?
Yesu Mnazareti ambaye wewe unaniudhi.
So unasikia eh?
Ndio.
Akaja akatoa andiko akasema jamani Yesu haendi jangwani. Hujaelewa andiko. Yesu yuko kila mahali, hata baharini upo.
Ndio.
18:20 Mathayo, hata sasa yuko hapo.
Inasema, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, mimi nipo papo hapo katikati yao.
Ndio sifa yake hiyo, twende. Safi. Kwa hata mkienda jangwani kufanya ibada Yesu yu.
Yuko kabisa, yuko.
Sawa msomaji Ukiwa baharini Yesu yu. Hiyo ni andiko vile Biblia soma gazeti Biblia suti tai na Roho Mtakatifu ndugu zangu ya riti Hapo ndio nafahamu. Lakini hivi hivi huwezi fahamu. Mwalimu wangu, tunamalizia sasa sehemu ya mwisho, sawa eh?
Ndio kabisa
Nipatie Qur'ani. Nipatie tafsiri ya Barwani. Konayo hapo.
kabisa.
Nipatie 6:20 hapo kuna tanbii chini.
6:20
Muda bado sasa unaangalia nini?
inasema, tuliwapa vitabu vya mbinguni,
Muda bado nahubiri mpaka jua lianguke. Twende
tuliwapa vitabu vya mbinguni Mayahudi na Wakristo wanamjua vyema Muhammad.
Oh, kumbe msomaji Wayahudi na Wakristo ndio wamepewa vitabu vya mbingu.
Ndio vya mbinguni
Kwa ukitaka kusoma kitabu cha mbinguni ni Biblia, si Qur'ani.
ni Biblia,
Hivi ni vitabu vya mbinguni, sisi ndio tunavyo. Na hivi vya mbinguni ndio vinakufundisha kwamba Paulo ni mtu.
ni mtume kabisa
Upo mwalimu wangu Vile vingine vyote hautapata ukweli, vimekwenda pembeni. Sawa eh?
kabisa.
Ndio maana leo ukimtafuta Paulo kwenye kila sehemu, akaja mwalimu wangu akatoa Paulo akasema Paulo ni muongo, sawa eh?
Ndio muongo, ndio
Na hii uongo wa Paulo hakutoa ni nini, sawa eh?
ndio
Ila alisema tu kwamba alikuwa anaifanya kazi hii kama anaendelea kanisani, sawa eh?
ndio.
Akawa, hebu nipatie Qur'ani 12:76 namalizie na hapo.
12:76
Nimekumbuka wacha niache kiporo baadaye tuone vile anakuja kwanza.
Inasema hivi 12:76, basi nikaanza Nabii Yusuf katika mizigo yao kabla ya mizigo ya nduguye, kisha akaitoa katika mzigo wa nduguye.
Safi. Hiki ni kisa cha Nabii Yusuf, Qur'ani Allah anaeleza. Twende.
Hivi ndivyo tulimfanyia ile Yusufu, hivi ndivyo tulimfanyia ile Yusufu ni ya kuweza kumpata nduguye.
Ati Oh, kumbe msomaji, Allah ndiye ampata ndugu yake, alimfanyia Yusufu nini?
Ndio hila, ujanja, udanganyifu
Hila kwa Kiswahili maana yake nini? Ama udanganyi? Kwa maana Paulo ni muongo, alijifunza kwa nani?
kwa Allah.
Kaukeni na hiyo. Kwa Paulo, ndugu zangu, utume wako uko wazi kwa Biblia, hauwezi kupingwa wala upingiki wala hakuna mtu anakataa, ile ukatae kwa hoja.
Moja.
Mwenyekiti dakika ngapi? Naona niangalia angalia umeisha. Haya, njoo uchukue mic, hakuna haja tu, waje tusimamie hapo. Sisi tunapenda muda tu, hatupendi mic sana kama ice cream. Mwenyekiti kwa wapi? Ngoja kidogo nitoe hii. Kuna kidude hapo kimekuwa mic kidogo.
Nakwama kwa sababu hii Roho Mtakatifu uko nayo. Haya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, nafikiri mumemsikiliza mchungaji, amejitahidi kujitetea na hiyo muda wake ameutumia. Alafu naomba Saidi tupe jino kidogo hapo. Alafu mimi nafikiri kwa muda ambao tunakuja sasa dakika 10 10, sio? Dakika 10 10.